Ikhwata al-iman, nichukue fursa hii awalan kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siha njema nzuri, kwani mpaka sasa la zilna ahyaan, bado tunaendelea na kupumua bila kupeleka application yoyote. Bila kutawilisha muda, leo nataka nizungumzie maradhi ya giza ambayo ni maradhi ambayo tunayo, kama si mimi ni wewe, ni jirani yako, ni mwanao. Maradhi ya giza yankasimu ila thalathati aqsam. Maradhi ya giza yanagawanyika sehemu kuu tatu. Ala rasihim, sehemu yake ya mwanzo ina matawi mawili, alaini walhasad, ni tatizo la kijicho pamoja na hasadi. Lakini sehemu ya pili as-sihr, ni uchawi ambao uchawi huu anaweza akakuroga binadamu mwenzio au akakuroga jini. Lakini pia sehemu ya tatu ni majini wenyewe na shari zake. Lakini leo kwa sababu hapa nitaka kufanya dua kwa kila ambaye amesibiwa na moja ya matatizo haya, lakini tutayaacha matatizo ya aini na hasadi kuyataja, na tutayaacha matatizo ya uchawi kuyafafanua, lakini leo tutafafanua kidogo matatizo ya majini. Ila bahati nzuri tiba nitakayoitumia ni silaha moja ambayo inaondosha yote biidhnillahi alkarim jalla jalalu. Kwanza, sababu ya kuingiwa na jini nitazitaja sababu 4 mpaka 5. Sababu ya kwanza ni mtu kuwa na hasira sana. Wazungu wanasema anger is rose, hasira hasara. Ukiwa na hasira sana, mara nyingine kupandwa kwako hasira, jini anaingia kwa sababu umepandisha moto, na yeye mwenyewe ameumbwa kwa miali ya moto kama walivyokuwa kinangamia. Sababu ya pili, kukithirisha maasi, machafu mengi. Basi shetani akiwa muasi anaweza akakuingia kichwani mwako akafanya balaa, akaona we ni mwenzake, mshirikiane katika maasi. Kwa hiyo iko haja ya watu kukaa katika taa yake Allah jalla jalalu. Lakini sababu ya tatu ni kurogwa. Yawezekana binadamu akakusakizia jini na jini yule akakusumbua sana na hatimaye akaondosha uhai wako. Lakini sababu ya nne ni kumfanyia ujeuri jini. Jini humuoni, unaweza ukamkanyaga, ukamtemea mate, ukammwagia maji, ukamgonga na gari yako. Kwa maana itakiwa watu watumie sana jina la Allah kujikinga. Tutumie sana jina la Allah kujikinga dhidi ya majini, kwa sababu jini Mwenyezi Mungu alivyomkadiria wanakoo 600, wengine wanasema wanakoo 2000. Na majini kama hawa hawana maumbile maalum, wanajibadilisha badilisha. Anaweza akawa kama punje ya sukari, anaweza jini akawa kama punje ya mchanga, anaweza kujibadilisha kama paka, kama nyoka mweusi, kama mbwa mweusi, kama mtu mrefu, kama maiti na mfano wa vitu kama hivi. Anaweza akaja kwa mfumo wa moshi. Utulivu kidogo. Kwa hiyo kupitia jambo hili jini anaweza akaja kukulipiza kisasi. Lakini nitaje sababu ya mwisho, jini pia anaweza akakuingia kwa sababu ya zinaa. Majini wanatamaa. Kwa hiyo jini wa kiume anaweza akamwingia binadamu wa kike na jini wa kike akamwingia binadamu wa kiume ili wafanye zinaa, na hawa ndo wengi zaidi.
Sababu hizo tosheka nazo ni sababu za mtu kuingiwa na jini. Dalili kwamba umepatwa na jini ni zipi dalili zake? Nitakutajia dalili kadhaa, zisikilize. Ya kwanza, kuumwa kichwa. Mtu anaweza kwanza akawa na matatizo ya kijini na yule jini asijitokeze, hapandishi wala haumwi. Maanake kuna baadhi ya watu hawajui kama wana majini, wana maradhi na wanahangaika hospitalini kwa muda mrefu sana. Na mgonjwa anaweza akadhoofu kwa kushambuliwa na kunyonywa na majini mpaka ikafikia stage madaktari wanapambana ili apone, lakini hapoi. Mwisho kinachotokea ni kumtoa mgonjwa kumpeleka hospitali nyingine, lakini mgonjwa huonekani. Mgonjwa aanza kulia, pengine wameniona na HIV wananificha, hawataki kuniambia. Mgonjwa hukata tamaa. Lakini wengine huchukua fursa hiyo na kwenda kwa waganga wa kienyeji kufanya ushirikina. Viti hivi vinapiga kelele, tukae navyo taratibu ili visinitoe kwenye control, tuzungumze na umma kwa uaminifu. Barakallahu fikum. Kwa hiyo kupitia athari hizi majini hawa wanaweza kumshambulia mtu akawa na maradhi lakini haonekani. Kwa hiyo si mtu kuwa na jini lazima apandishe. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na majini ndani ya mwili wake, akawa na mashetani wa kijini na asipandishe, lakini akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. We kila siku unang'oa meno utayamaliza. King'oa hili linahamia jengine? Hapana. Dalili ya pili, kuumwa tumbo sana chini ya kitovu, hasa wanawake. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili ya nne, kina mama kupata sana maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Dalili ya tano, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili ya sita, kina mama kupata damu nyingi sana ya hedhi au damu kukosekana kabisa. Dalili nambari 8, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, na ukiota una enjoy kuliko ukikutana na binadamu. Dalili ya tisa, kuvurugiwa sana mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Dalili ya 10, hofu, hasira na wasiwasi kupitiliza. Dalili ya 11, kukosa usingizi kabisa au usingizi mzito sana mpaka sala inakupita ya asubuhi, lakini pia mpaka unalala mpaka kazini usingizi huo. Dalili nambari 12, ndoto za vitisho, wanyama akali kufukuzwa nao, kupaa hewani, kuzingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni au unapaa hewani. Hizi ni katika dalili zile za hatari. Dalili nambari 13, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye, au mara kwa mara mimba zinaharibika. Hizi ni katika dalili za maibilisi. Lakini dalili nambari 14, kuota ndoto halafu zile ndoto zikawa ni kweli na hujafikia uchamungu wa sampuli hiyo. Unaota we mtu anakufa, kesho pafiwa kweli. Unaota mgeni na huswali tariku sala. Pia mashetani wanamrimoti mtu katika upande huo. Dalili nyingine ya Shia kumsi matusi, kuota ndoto za kuingiliwa kinyume na maumbile, na hili ni tatizo kubwa sana, na mpaka ukawa unatamani kufanyiwa hivyo au kumfanyia mtu mwingine. Lakini dalili nyingine, kuchanganyikiwa sana ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia.
Naomba utosheke na dalili hizi. Nataka nikufanyie dua hapo ulipo, na kile kipindi ninapokuwa na kusomea dua, naomba utizame hichi kipaji changu cha uso, utapata athari ya Qur'ani. Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni rahma, Qur'ani ni mtetezi. Yule anayekuambia Qur'ani inaweza isimuondoshe jini, hapana. Sikiliza leo uzito wa Qur'ani. Tutaisoma Suratul Fatiha ambayo nazalat ma'aha 80,000 malak, ni sura iliteremka na malaika 80,000 kwa uzito mkubwa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akishushiwa aya hata moja, anasema dhanantu nafsi tuqbad min thiqli alquran, anahisi roho itatoka kwa uzito wa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikwambie mwenza, hapo ulipo, kinga kitabia kabla ya kupatwa na mashetani na baada ya mashetani. Kwanza ondosha manywele yote ambayo ni haramu, hayafai kufugwa, kama kuunganisha nywele na marasta. Ondosha makucha marefu hapo ulipo, lakini masturan, hebu jistiri, vaa kisheria kama sheria ya stara inavyotaka, hasa kwa mwanamke. Lakini pia makucha marefu yote hayafai, ondosha hapo ulipo. Lakini pia kama umefunga vitu kama mairizi, unaita mvuja, lakini umepewa na mganga wa kienyeji, mambo ya shirkiyati, viondoshe katika mwili. Lakini pia sehemu ambayo utakaa kusikiliza video kama hii isiwe imefunikwa kitu, imefukiwa kitu chini, kichwa cha mbuzi, kichwa cha kondoo, kwa imani ya ulinzi itakiwa bakia Allah peke yake. Lakini pia unavokaa hapo katika kikao hiki ili nipate kufanya ruqya ya sheria, jitahidi kusiwe na picha ya masanamu. Hata kibiriti kile kama kina kangaroo ondosha. Tunataka leo tumchomoe shetani wako. Kuna maukti wawili nitawasomea hapa, kisomo hii iwe hifadhi kwao, lakini tunaunganisha pamoja na wewe insha Allah. Kwa hiyo chukua udhu vizuri kabisa, alafu kaa elekea qibla, alafu baada ya hapo tutatiania kwa pamoja. Maukti, njoeni mpate visomo hivi, alafu tuunganishe na wenzetu. Tusiongee maelezo mengi, maanake mtu atapata maelezo alafu atakosa kisomo. Kaa hapo chini hapo, insha Allahu khairi. Na nyinyi pia njoeni mkae tu hapa mpate baraka na nyinyi ya Qur'an. Mwanamke tuelekee kule, mmoja akae hapa, mwingine hapa. Mwanamke, shukran, barakallahu fi. Mwanamke kama ni wetu, basi tutakaa upande wake wa kuume na tutamshika kichwa kwa mkono wa kulia na mdomo utasogea sikioni. Lakini kama si wetu, tutakaa tu upande wake wa kulia, lakini pia hatutomshika kichwa chake. Lakini kwa mwanaume ni mustahabu, kwa mwanamume ni mustahabu. Nafikiri mmewaona maukti hawa walivyovaa kwenye stara. Ukikaa kwenye ruqya ya sheria, itakiwe ukae utafikiri unakwenda kusali. Si unajua mwanamke akionekana visigino vyake sala inaingia matatani, itakiwa ajistiri kweli kweli. Basi pia hapa vile vile, kwa sababu maanti nyie mtatiania, mimi na nyinyi tunamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuna viumbe ndani ya mwili viondoke, lakini pia kama kuna hasadi na kijicho viondoke, lakini pia kama mna uchawi mwilini uondoke, lakini pia kama ni kutafuta baraka tu za Qur'anil Karim, basi vile vile nanyi vile vile mpate kuondoka. Barakallahu fikum. Tunaanza kutiania vile ninavyosema na mgonjwa uliokuwepo hapo, na wewe sema hivyo hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mola wangu karimu, ninaelekea kwako, ninakuomba kama ulivyoniamrisha, na kuomba unijibu kama ulivyoniahidi.
Hakika wewe huendi kinyume na ahadi zako ya Rabbi. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yarhamu almujrim. Ikiwa wanakubaliwa maombi mawalii peke yao, waja wema peke yao, mimi niloteleza madhambi na ubinadamu mwingi, Mola wangu mimi ni nani ya Allah? Usiache kunijibu kwa sababu umenikasirikia. Hakika rehema zako zimeshinda hasira zako. Usiache kunijibu nitakavyoombewa hapa kwa sababu nimetenda dhambi. Msamaha wako ni mkubwa na ni mpana kuliko dhambi nilizozitenda. Mashakili yaliyokuwepo katika mwili wangu, mwaka wa 10 sasa natembea na vizuka, natembea na majini mahaba, natembea na ummi subiani, natembea na cheketu ya Allah. Kama hao wadudu wamenipata ya Rabbi, kwa sababu nilikuwa asi, basi nakuomba unisamehe ya Allah, nisamehe msamaha unaotoka kwako, na ninatubu kwako, nitajitahidi nisirejee tena makosa hayo. Naomba kupitia makosa hayo na kupitia kisomo hichi atakachokisoma leo Sheikh Uthman, na kuomba ya Rabbi, miidam ni Qur'an, uniondoshee limbikizo la mitihani kama hii. Pengine hii ndio imesababisha siolewi, au kama nimeolewa sidumu ndani ya ndoa, au kama si hivi wanangu hufa, mimba zangu huharibika, riziki imekuwa tabu ya Karim ya Allah. Na kuomba ya Rabbi, Qur'ani ni shifa, na wewe umetangaza hilo, na kuomba Qur'ani hii niponyeshe. Qur'ani hii inayosomwa leo ni ile ile iliyoshuka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na sisi tumeambiwa, tumeachiwa urithi wetu ni Qur'an. Niokoe kupitia maneno yako ya Allah. Nimekata tamaa, nimekuwa mnyonge kabisa, kila kukicha wengine wanakushirikisha, mimi nikasema moto wako ni mkali. Kupitia kitabu cha Allah nitapoa ya Allah. Angalau ikisomwa bismillahi tu ina miujiza mikubwa, nitapoa ya Allah. Naomba uwafukuze wadudu waliokuwepo mwilini mwangu, naomba ufukuze hasadi zilizokuwepo mwilini mwangu ya Rabbi. Tunakuomba kila mgonjwa atakayekaa, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, mwondoshee vijicho na hasadi, mbarikie, mfungulie kheri ya Rabbi. Watu wanaonekana wakienda kuomba kazi kama wameenda kutukana sababu ya hasadi zilizowapata, lakini Qur'ani ni shifa, nasi tumeamini hivyo ya Allah. Ya Rabbi, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja sasa hivi ya Allah. Hatumuombi Ibilisi, so yeye ni adui yako. Tunakuomba wewe Mola wanyonge na wadhaifu ya Allah. Wapi tutakimbilia zaidi ya kwako wewe ya Karima? Wapi ya Rabbi, uko wapi Mola zaidi yako wewe? Tunaamini unapenda kuombwa na tunaamini utatujibu. Mashetani wanaotusumbua ya Rabbi hawakuoni wewe, unawaona. Hawamiliki hata jambo lako moja, wewe unamiliki mambo yao yote. Tufutie uovu wote waliotudanganya nao ya Rabbi, wakamate ya Rabbi. Tunachokuomba majini hawa, kama ni wakuongoka waongoe, lakini kama si wakuongoka, tunakuomba leo waoneshe kwamba sisi ni waja wako, tumekuelekea wewe, na wewe umesema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, kwako wewe wategemee waumini, haqqa tawakkali, wategemee sawasawa. Na mtume wetu anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, tukuombe tukiwa tunathibitisha hakika utatujibu na hujawahi kuacha kujibu dua. Ya Rabbi, wewe unapenda kuombwa. Aya nyingi, amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu suu. Ya Rabbi, hizi zote ni ishara unapenda kuombwa na utatuitikia. Na leo tunakuomba kupitia Qur'ani hii. Ya Rabbi, wewe una askari wengi, walillahi junudu samawati wal ardh. Radi ni askari wako, upepo ni askari wako, moto ni askari wako, malaika ni askari wako, na hakuna anayejua askari wako isipokuwa wewe mwenyewe. Una uwezo wa kufanya chochote. Tunaweza tukasoma Suratul Fatiha tu, jini akifanya mchezo ukamsaga saga ukapoteza maisha yake. Tunawahurumia mashaitani ya Rabbi, tunawasikitikia. Hatuna mpango kuwaua leo majini, lakini wakiwa wakaidi ya Rabbi, wakiwa wafidhuli ya Rabbi, Tunakuomba umalizane nao. Amin, amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa awhayna ila Musa an alqi asak. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Nasoma aya za kubatilisha uchawi. Kama upo tumboni, shika tumbo. Kama ni mgongo, kamata mgongo. Kama ni kifua, kamata kifua. Wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghlibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin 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 wa ulqiya as-saharatu sajidin. Billahi minash shaitani rajim. Wa qala fir'aunu a'tuni bikulli sahirin alim. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha sayubtiluhu Inna Allaha sayubtilu, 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 inna Allaha sayubtilu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa 'isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Faawjasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Fa ulqiya as-saharatu sujada qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Aya za kumfukuza jini sasa, na kama hajaondoka tutamwadhibu muda si mrefu sana. Haya aya za kumruhusu jini aondoke kwa haraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yajirkum min adhabin alim. Wa man la yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Ya qaumana ajibu da'iya Allah, ya qaumana ajibu da'iya Allah, ya qaumana ajibu da'iya Allah. Ya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtar as-samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yursalu alaykum ashwazun min narin wa nuhasun fala tantasirun. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba Yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, kwa kuchunga muda tunamsomea aya hizi jini mwenye dharau, jini ambaye mpaka sasa hivi bado anasubiri, lakini pia tutamwadhibu yule ambaye amefungwa na ameshindwa kutoka. Mwache ahangaikie humo humo, hatuna wakati wa kumfungua, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amuulie humo humo na sihiri yake ipondeke humo humo, mgonjwa atapike au akienda toilet atajisaidia. Kwa hiyo kama una jabbar, una makata, una kimbunga, kwa aya hizi za makri na nzito, shika kichwa chako, kamata kichwa chako, au kamata moyo wako, au kidole chako hiki cha mwisho kifinye namna kama hivi. Jini atapiga kelele sana, na kama mgonjwa iko hoi, mnaoshuhudia makta hii, mkamateni kidole hiki cha mwisho kabisa, na kama amezimia, chukueni peni mtoboeni hapa katika kidole chake, halafu ongezeni sauti ya luninga yenu, ongezeni sauti ya redio au mvalisheni headphone. Hivi sasa tunataka kumpelekea aya nzito nzito, aya ambazo zingeteremshwa katika milima ingetetemeka na pengine ingesagika. Kitabu ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Haya, tunaanza kuzisoma aya hizi kama aya 7 kwa kila jini ambaye alithubutu kusema sitoki, au Qur'ani ilisomwa akacheka, au mpaka tumesoma hakufungua sihiri yake. Tunasoma wahyi mzito alioshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makran wa makarna makra wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana 'aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana 'aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'an. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Yasma'u ayati llahi tutla alayha thumma yusirru mustakbira. Yasma'u ayati llahi tutla thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha. Fabashshirhu bi'adhabin alim. Fabashshirhu bi'adhabin alim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-maut, al-maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wa atuni muslimin. Wa atuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru as-samawati wal ard. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru as-samawati wal ard. U'idhuki bikalimati llahi thamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Tunamaliza aya za shifa. Ya ayuha nnasu qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa bushra lilmu'minin. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akupe shifa, akuponyeshe, na kama bado shetani unajinyosha nyosha, rejea, kwa sababu tutatafutana kwa mara nyingine. Maukti nyie nendeni mkapumzike. Hawa maukti hawa Qur'ani haikataliwi na hakuna ziada mbovu, na hawa si wagonjwa. Wangekuwa wagonjwa bila shaka kwa kisomo hiki wangepandisha na wangebadilika, lakini ni katika sisi hawa. Kwa hiyo wamepata nao baraka ya Qur'ani, ili Mwenyezi Mungu awafungue fungue vifundo. Ni muhimu sana mara kwa mara watu kusomeana maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua tumekuacha mwingine katika hali mbaya, lakini mwingine ndo kapona moja kwa moja. Tunachokuambia sisi tuombee dua, na wewe ambaye bado bado mashaka haya yanakusumbua, basi njoo, njoo popote ulipo tukufanyie visomo, na kama huwezi kuja basi upate pisi 10, upate pisi 10 za dawa ukiwa mbali, ukiwa Marekani, alafu tutakuwa tunakusomea inshallah kwa online, kama simu namna kama hii tutakuwa nakusomea ukiwa umepiga WhatsApp call. Sisi tupo ndani ya masaa 24, hatuna likizo siku yoyote kwetu. Zingatia zile dalili zile ili upate kunufaika na dawa ambazo tumekuandalia. Kuna dawa inaitwa Riha Tayyiba, ni mpya. Kama una matatizo ya wale majini mahaba ashiqun, basi dawa hii ni mujarabu, itakusaidia upate pamoja na visomo. Lakini kama nyumba yako ina matatizo usiku, wachawi, biashara, mikosi, kuna dawa muhimu inaitwa Wikayatu Jin, hii itakuwa kinga yako kubwa sana. Lakini kama mwili wako hauishi kurogwa, wewe unaonewa mtaani na watoto wako, chukua dawa inaitwa Rjum Kaini Mis'ar kwa ajili ya kinga ya mwili wako. Lakini pia kama una husda, mikosi, chukua dawa hii inaitwa Sihiria Shiqiyu Bukhur kwa ajili ya kusafisha mwili wako, alafu uende angalau na wewe uonekane, uwe na kismati kidogo, nyota ing'are ng'are. Lakini kama una hasira, Una shetani anaitwa Anaka amekukalia hapa, paniki, kitu kidogo tu unaomba talaka, unatoa talaka, unapigana. Upate dawa hii ya kufukiza kwenye makaa ya moto, utatapika sihiri yote biidhnillah. Dawa inaitwa Ibtalu Sihr. Lakini pia kama una tatizo la kuporomosha mimba, lakini una tatizo hedhi hazikomi au hazipatikani, kuna dawa inaitwa Sihiria Shiqiyu Pauda, ni mujarabu kabisa. Lakini pia kama huna hisia ya tendo la ndoa kwa sababu ya maibilisi, uwe mwanamke au mwanaume, kuna vidonge vinaitwa Mukhallatun, hili ni jibu kabisa. Lakini pia kama una vitu vinavyotambaa mwilini alafu unasikia kuitwa sauti, basi utumie dawa inaitwa Barkal Had, na hii ni dawa ya asali, ni njema kabisa. Lakini pia kama una mashaka yoyote ya majini, mtoto anaweseka usiku, ndoto mbaya, mafuta yaliyoandaliwa haya ni mujarrab sihiriyu wa ashiqiyu masaji, ambayo haya yamepata ruqya ndefu kuliko hii nilokusomeni. Kiboko ni dawa ya mwisho inaitwa Dhihabu Rijza Shaitan, uchawi mweusi, ndio maana ipo kwenye chupa nyeusi. Ni vidonge 10 ambavyo dozi yake mwezi mzima. Ukinywa dawa moja, ngozi inatetemeka, inacheza, unapumua kwa spidi, unatokwa na jasho, waweza ukatapika, ukaendesha namna kama hiyo. Lakini lazima upate feedback ukiitumia ndani ya dakika 5, tena 5 ni nyingi, utaona inafanya kazi na itakuacha ukiwa huru na itawanyanyasa maibilisi. Tunamwomba Allah atuhifadhi sisi pamoja na wewe mtizamaji. Sisi tuko Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Karibuni sana, yaliyomo yamo. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.